Naam, mtazamaji wa Com TV, ni kukaribishe sana kuweza kufahamu yale ambayo yanaendelea kujiri, hasa hasa wakati huo tu tunaendelea kujifunza mambo mengi zaidi kupitia katikati ya watu ambao wanayafanya. Lakini kwa wakati huu leo tunazungumza, tuko na kijana hapa ambaye anajihusisha na masuala mazima ya kunyoa nywele, yani ni kinyozi, na tuko kwenye moja ya saluni, ni Nyasbo Hair Cutting Saloon. Kwa hiyo tutakwenda kufahamu kwa kiasi kikubwa amewezaje kufanya kazi hii mpaka hapa alipofikia. Je, alikusudia kufanya hii kazi au amejikuta tu anafanya kwa sababu mbalimbali ambazo zimemfikisha hapa? Lakini mimi ni Ana Milanzi ndiye ambaye nitakuongozea hapa. Kikubwa tusogee hapa ili kuweza kuzungumza zaidi na kijana hapa. Habari yako?
Salama, habari.
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Noel Daniel Kaluma.
Ndiyo, tunataka tu kufahamu kwa namna moja ama nyingine huko katika saluni hii hapa kama kinyozi. Kikubwa tu ambacho mimi nataka nijue na yule ambaye anaendelea kututazama kwa sasa, hii kazi ukiwa kama kijana ni moja kati ya kazi ambayo ilikuwa ni ndoto yako tangu hapo?
Na nafikiri hii kazi tangu nimeanza ni takriban kama mwaka wa 10 hivi, na nilikuwa ndo katika kazi ambayo nazifikiria kuzifanya baada ya pale kuhitimu kidato changu cha 4. Baada ya kutokea matokeo yangu kuwa sio mazuri ya kidato cha 4, nikaona sasa ni lazima nijiajiri ili niendelee kuendesha maisha yangu. Na ajira ambayo nilifikiria kwa haraka haraka, kwa sababu nilikuwa na hichi kipaji, nikasema moja kwa moja mimi nitajikita na kufanya hii kazi, na pale ndio nilipoanza sasa kufanya utaratibu wangu jinsi gani nitaifanya hii kazi kwa namna gani. Ndio nilipoanza kufanya hii kazi kwa kufungua saluni ya hali ya kawaida. Nikafanya kazi ndani ya kama miaka 4. Baada ya kipato kilivyoongezeka, nikawa nimejitosheleza kidogo kwa kile nilichokipata, nikasema ngoja sasa niendelee kuiboresha, nikaiboresha tena, na nilipofika mwaka jana mwezi wa 11 ndio nikafikia kutabati ya kufungua saluni kidogo yenye muonekano kama hii. Ila malengo yangu tangia hapo ilikuwa nifanye kazi ya saluni, kwa sababu ndio idea ambayo nilikuwa nayo tangia nilikuwa nasoma. Maana mimi hii kazi nilikuwa nawanyoa wanafunzi wenzangu hata kabla sijamaliza shule ya msingi. Nilianza kufanya kazi ya kunyoa nikiwa darasa la 5 kwa kutumia kitana cha nyembe mkono. Mpaka kufika la 7 nilikuwa naendelea, mpaka kufika form 1, form 2, form 3 mpaka form 4 nilikuwa naendelea kufanya hii kazi. Baada ya kumaliza form 4 ndo nikasema sasa ngoja nijikite kutokana na mimi na idea ya kunyoa.
Sawa, tukirudi hapo hapo tunafahamu kabisa kuna watu wengine kutokana tu na namna ambavyo wanaishi, lakini wakati huo anatamani kufanya kile ambacho yeye amekipenda. Kwako wewe, kuanzia kutoka kwenye kunyoa kwa mkono kwa kutumia kitana na kiwembe mpaka kupata saluni ya kwako, yapi ambayo uliweza kuyapitia?
Sema nimepitia mengi sana, kwa sababu hizi kazi zinahitaji changamoto nyingi sana, kwa sababu kwanza kazi zetu ni kazi ambazo za kipato kidogo. Kama kile kidogo unachokipata kuwa ukiwekea malengo, lazima siku zote utakuwa upo hapo hapo ulipo. Ila kama utakuwa na malengo siku zote utakuwa unafanya kazi kwa malengo. Mimi kile kidogo nilichokipata kwa nilikuwa nakitumia kichache, kingi nilikuwa nakiweka ili mradi nifikishe malengo yangu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilichokifikiria na ndo kimefikia, japokuwa kwamba nafikiria kufanya zaidi ya hiki, ila nafikiri tu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anibariki, kwa sababu yeye ndo muweza kila kitu. Japokuwa tunafanya kazi, lakini yeye Mungu lazima tumtangulize, sababu yeye ndo anagawa riziki kwetu sisi.
Sawa, na kwa mtaji wa kwanza kabisa wa kufungua hiyo saluni ya kwanza uliupataje?
Ile nilipata kutokana na kiasi kidogo ambayo nilikipata hapa saluni, pia pamoja na nililima shamba la ufuta mnamo mwaka na 2000 kama sikosei. Nililima shamba la ufuta, nashukuru Mungu nilipata kiasi kidogo cha pesa, nikachanganya na ile ambayo nilifanyia kazi kidogo, na ndio nikafungua saluni.
Sawa, na tukirudi kwa wateja wako, wewe wateja wako hasa ni wakina nani?
Ninaposema labda kina nani, kuna labda vitu labda jinsia au unazungumzia jinsia sana sana ni wa kiume, na ndio maana sisi tunawanyoa sana wa kiume, ila hata wa kike wapo ambao wanakuja wananyolewa na wanalizika kabisa na huduma.
Jinsia. Ndiyo. Sawa, mtazamaji wa Com TV, kama ambavyo unaendelea kufahamu tu juu ya kijana huyu namna ambavyo anaendelea na shughuli zake, yuko Nyasbo Hair Cutting Saloon ndani ya wilaya ya Liwale, na ameweza kueleza kwa namna moja ama nyingine kwamba yeye sehemu ambayo ameanzia ni kutoka kwenye kunyoa kwa mkono akiwa anatumia kitana, lakini mpaka sasa yuko kwenye saluni ya kwake ambayo ina ubora kama ambavyo mwenyewe ameweza kueleza hapa. Turudi hapa kakaangu, tuzungumze sasa kwenye swala zima la mafanikio haya ambayo umeyapata. Tufahamu zaidi kwamba je, ni kunyoa huko huko ndiko ambako kumekufikisha hata umeweza kuwa na ofisi nyingine ambayo wewe pengine ndio ilikuwa ni ndoto yako?
Yeah, naweza kusema kwa 1% ni kunyoa, ila nafikiri nyuma pazia kuna mikono ya watu kidogo ambayo wanasupport, ila wanasupport kutokana na jitihada ambayo wanaziona. Kutokana na jitihada ambayo waliziona kwangu, wakafikiri kwamba Sasa kwa sababu wewe umefikia hapa, ngoja tufanye tukupush kidogo ili ufikie ambao unafikiria wewe kufika. Tukasema sawa, kwa sababu wewe hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu. Mimi nikashukuru Mungu kwa kila alichokifikiria yeye, basi nikaunganisha na changu nilichokuwa nacho, tukafikia hapa tulipo. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mwingi wa rehema. Namshukuru hata yule ambaye alinifikiria kunionyesha kwamba unaweza kufanya zaidi ya hiki, naye Mungu aendelee kumbariki na amjalie pale alipo kila alichokitoa.
Sawa, na kusudio lako zaidi kwa sasa uko hapa ambapo upo, kusudio lako zaidi kufikia wapi kwenye masuala haya ya kunyoa?
Nafikiria mimi idea yangu kunyoa, nataka niendeleze kuboresha zaidi hapa na tulipofikia, na ikiwezekana niandae ingine yenye uzuri kama huo, wenye ubora kama huo, hata kama sio nje ya Liwale, hata nje ya Liwale. Yaani ndio hicho malengo yangu, sababu nimeamini kwamba kunyoa mimi ndo idea ambayo Mungu amenipa, na nafikiri kwamba hivi kupitia kunyoa mimi maisha yangu nitakuwa naendesha kupitia kunyoa, japokuwa hata kama baada ya miaka baadaye naweza nikaacha mimi, ila kuna vijana ambao watakuwa wanaendelea kwa kazi hii kuifanya.
Sawa, wako vijana ambao wanatamani kufanya kazi mbalimbali, lakini wakati huo wakiwa wanaamini kabisa wanaweza kitu fulani kukifanya, ila wanashindwa kufanya kwa sababu labda pengine ya hofu, uoga, wanashindwa kujaribu. Kwako wewe unaweza kuambia nini?
Sema usikate tamaa. Kwanza malengo. Unapotaka kufanya kitu chako chochote, hakikisha kuwa una malengo ya kufanya kitu kile. Pili, jitihada. Jitihada na ndio kitu ambacho kinahitajika sana kwenye hayo malengo yako. Tatu, kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza kujitahidi kwa gari na mali, kama Mungu hata Mungu kubariki hataweza kubariki. Ila hakuna mtu ambaye anaweza kushindwa kufanya kitu, ili mradi kwamba jitihada zako tu na juhudi na Mwenyezi Mungu akijinsi gani akikubariki unafanya.
Tukirudi kwenye changamoto ambazo wewe unakabiliana nazo kutokana na kazi ambayo unaifanya kuanzia mwanzo ulipoanza mpaka hivi sasa, ni zipi?
Changamoto ya kwanza naweza kusema umeme, sababu umeme ndio sisi hapa kitu ambacho tunafanya shughuli zetu ziendeshe kwa 80% au mpaka 100. Sema kama utakuwa na umeme wa ziada, nafikiri inaweza kuwa siku nyingine kama umeme hautowepo, basi usiku inawezekana wewe kula kwako ikawa shida, kwa sababu sisi kula kwetu tunategemea kupitia umeme. Changamoto ya pili, wateja. Wateja, mtu unaweza kumwambia bana, mimi hapa kunyoa bei fulani. Anakwambia bana, mimi sijui kufanyaje na nini na nini na nini, mimi sina hela hiyo, ila anasema sawa, kwa sababu hiyo bei unafahamu, basi nipe hiyo hela uliyokuwa nayo nitakunyoa, ila siku nyingine ukija unanyoa kwa bei hii. Nafikiri ndio changamoto hizo tu. Hakuna hamna changamoto. Sisi kazi zetu hazina changamoto nyingi sana, kwa sababu hakuna vitu vingi ambavyo vinapitia pitia sana kwenye mikono tofauti tofauti, na sisi wenyewe jinsi gani kujishughulisha tu na vitu vingine vidogo vidogo.
Aha, kwa mantiki hiyo basi wakati mwingine unanyoa mtu nywele kwa kukopesha.
Ya, inawezekana unamnyoa mtu kwa kumkopesha au kwa bei pungufu, jinsi gani yeye alivyojieleza, au wewe yule mtu una ukaribu naye wa kiasi gani, kwamba anaweza kuja mtu ambaye ni mteja wako wa kudumu akakwambia bwana, mimi leo hali ngumu leo, mimi mwenyewe sina kitu, sasa cha kufanya mimi ninyoe hela nitakuletea. Sasa ukiangalia mtu umefanya naye kazi miaka miwili mitatu minne, huwezi kusema mimi siwezi kunyoa leo. Hapana, unamnyoa anaondoka, siku nyingine anaweza kukupa bwana, mimi hela ile hii hapa, ila anaweza kusema bwana, mimi sina hela ila ninyoe tena, mimi hela ile bwana sina, wewe ninyoe ile nayo hii ya leo. Unamnyoa, basi maisha ndio yanaenda yako hivyo.
Imeshawahi kufikia wakati labda pengine mtu umemkumbusha deni lako la kunyoa kwamba bwana nilipe ile pesa, akakusumbua kiasi cha kushikana mikononi?
Hapana, haijawahi kufikia, na sifikiri sana kama mteja mimi nikamdai tukafikia mpaka kufikia kuhitilafiana. Nitapomweleza bwana, unakumbuka mara mwisho ulinyoa na ukunigela? Akisema bwana, mimi kweli nakumbuka, ila hela sina, ila na leo tu kunyoa leo tu, basi naomba ninyoe leo, ila kama nitapata nitakuletea. Basi naambia sawa, kwa sababu ile ni binadamu na mimi ni binadamu, kwamba hizi kazi ni kweli tunafanya kazi kwa ajili ya riziki, ila sisi tunaamini kuna maisha mengine zaidi ya kunyoa. Unaposhinda unaweza kushinda leo kumsaidia kumnyoa yule kwa sababu anakudai, siku nyingine nafikia wewe unaweza kuwa una shida, wewe ndio inabidi akusaidie na yeye atashindwa kukusaidia. Kwa hiyo mimi nasema sawa, kwa sababu wewe siku ile ulikuja ukuwa na kitu na nikakunyoa, kwa sababu nawe pia ni mteja wangu wa kudumu, basi yale naacha na tunaendeleza pale alipo tunapoanzia.
Sawa, kwa kijana ambaye anaendelea kutazama kwa sasa hapa, pengine unaweza ukawa na kipi cha kumwambia? Yuko mwingine anatamani kabisa awe na saluni kama ya kwako hii. Wewe unaweza ukamwambia ya kwamba pengine gharama zake, mambo yake, changamoto hizo na mambo mengine mpaka hapa ulipofikia kuipata hii saluni ni kwa namna gani?
Changamoto ya kwanza hali ya maisha sasa ni ngumu. Kama anataka kufikia kama hapa alipofikia, basi inabidi ajitahidi kwa hapo alipo anachokifikiria. Hicho ndio cha kwanza inabidi akifanye. Pili, asiogope, kwa sababu hakuna linaloshindikana. Hakuna lilishindikana na hakuna binadamu ambaye anaweza kupita kila kitu kuliko ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anaweza kila kitu. Wewe ukimwomba Mungu kwamba ukisema mimi nataka niwe na kitu fulani cha thamani fulani, ukijitahidi tu na kujituma, basi Mungu atakujalia. Hao ambao wako mtaani na wanatamani kuwa na saluni kama hii, wasijali, watafikia ipo siku watakuwa nayo.
Sawa, tukirudi sasa ushauri wako kwa vijana ambao pengine wako wanakaa tu hawataki kujishughulisha, yani akiamka asubuhi ni mtoto kwa mama, chai na mambo mengine yako ya namna hivyo, wewe una kipi hasa cha kuambia?
Cha kwanza ninachotaka ni washauri waache kukaa vijiweni. Sasa hizi maisha ya kukaa vijiweni yameisha na wakati. Sasa hizi maisha magumu sana. Ukisema tu una maisha magumu eti umekaa nyumbani au umekaa kijiweni, hiyo itakusaidia. Na utalalamikia uongozi ambao uko madarakani, utalalamika watu kwamba hawataki kusaidia. Kiuhalisia sio hawataki kukusaidia. Wewe mwenyewe hutaki kujisaidia. Jisaidie ndipo watu wakusaidie. Hata kama ukasema maisha magumu wakati umekaa kijiweni, hiyo haitakusaidia. Ukisema maisha magumu wakati unajituma, naamini chochote hata kidogo utakipata. Lakini naamini ukiwa unasema maisha magumu eti umekaa tu sehemu moja, ujishughulishe au ujitume, hiyo huwezi kufanikiwa malengo yako hata siku moja.
Sawa, nataka nifahamu tu kwenye utendaji kazi wako sasa, hapa tulipo kwenye utendaji kazi sasa, ni kwa namna gani basi unaweza kuwafanya wale ambao wanakuja kupata huduma hapa waweze kuwa salama zaidi, kwa sababu tunafahamu hivi vifaa wakati mwingine huyu ana ngozi ya namna hii na mwingine ana ngozi ya namna hii. Wewe unafanyaje ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anayekuja basi anatoka akiwa na salama kabisa?
Cha kwanza huwa mashine tunaisafisha kwa kupitia spirit. Tuna synthetic spirit, hii ni kwa ajili ya kusafisha. Hii ni inasaidia sana hasa kwenye kama kuna magonjwa yote ya ngozi na nini, hii huwa inaondoa. Na ndio maana hata hospitali nayo wanafikiri wanaitumia hiyo kwa sababu ya kusafishia vifaa vyao ambao wanavitumia. Pili, tuna mashine hii inaitwa sterilizer. Hii kazi yake kubwa ni kuua bakteria wote wale ambao wanakaa kwenye mashine zile baada ya mtu kunyolewa. Na sisi tunahakikisha kwamba tunaponyoa mtu, hii mashine tunaisafisha, tunaiweka kwenye sterilizer, tunatumia mashine nyingine. Ili mradi kwamba ile ambayo imetumika ili ikae kwenye mashine, ikae kwenye sterilizer, ili kama ile bakteria ambao wapo kwenye ile mashine ambayo tumeitumia ili waweze kuondolewa na ile mashine. Kwa hiyo hatuwezi kumnyoa mtu bila kuhakikisha kwamba usafi wa mashine uko 100%. Kwa
Moja ama nyingine ameweza kutueleza kile ambacho wanakifanya ili kuhakikisha kwamba afya ya kila mmoja inaendelea kubaki salama kabisa. Lakini tukirudi hapa wakati
la changamoto la kumkosea mteja, nafikiria kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa mwaka na 2011 ndo muda huo hii kazi naianza. Nilishawahi kumkosea mteja mmoja na akataka hata kunipiga, ila bahati nzuri yule kinyozi ambaye alikuwa ananifunza mile kazi ndo alikuwa yule mteja wake wa kudumu. Na baada ya hapo yule mteja akasema, wewe hii kazi umeanza muda gani na hapo unakaaje? Nikamwambia mimi ni mwanafunzi wa fulani. Akasema mwenyewe yuko wapi? Mwenye hiyo ikabidi nimtafute kwenye simu yule mwenyewe, ndo akaja pale yule mwanamulimu wangu. Baada ya hapo akaja akamsawazisha na yule mteja akaondoka.
sawa, kutokana na changamoto hiyo haukutamani kuacha na hiyo kazi yenyewe?
Hapana, sikutamani kuacha kwa sababu nilijua kwamba hii kazi lazima kutakuwa na changamoto na inabidi nikabiliane nazo ili nifike pale.
Nahitaji kufahamu tu ili mtu aweze kuwa na saluni ambayo imekamilika kama ilivyo ya kwako hapa, ni vitu gani hasa vinahitajika mtu aweze kuwa navyo?
Sema cha kwanza kwenye saluni ni unaweza sema mashine. Mashine ndio inabeba zana nzima ya saluni. Cha pili ni viti. Kwenye viti vimegawanyika aina mbili. Kuna viti vinatumika mteja vya kumnyolea na kuna viti ambavyo vinatumika kwa ajili ya mteja kusubiria huduma kunyolewa. Hicho ndio vitu vya kwanza ambavyo vinahitajika. Na cha tatu ni vioo. Ukipata viti, ukipata vioo, ukipata na mashine, unaweza kusema kwa namna moja au nyingine kuhusu saluni kwa asilimia kama 80 unaanza kuwa umeanzia kuitengeneza kwa design hizo. Ila kuna vitu vya ziada ambavyo vinahitajika kidogo vilete muonekano kwa ndani ya saluni. Ndio kama vile unaweza kupata TV, radio. Hivi vitu ni vitu vya ziada. Kunaamini kuna saluni zingine zipo watu wananyolewa na wanalizika kabisa, lakini hivi vitu hamna. Lakini sasa je, mteja anakuwa anapata burudani gani kabla ya kunyolewa au anapata burudani gani baada ya kunyolewa? Ndio unamwekea TV au unamwekea radio labda asikize muziki huku anasubiri kunyolewa. Ila kuna vitu vingine vya ziada vinavyohitajika baada ya hivyo vitu, kwamba unaweza kutaka labda uwe na uweke kama labda ndio hivyo, kama vile kuna vitu vya kama vile labda nini tuseme labda kama vile IC, labda unaweza kutaka kufunga feni, maana kuna wengine wanaweza kuwa hata hawana feni lakini bado saluni inafanya kazi. Unaweza kusema unaweza kata sasa wateja, kwa sababu hapo kuna vitu vingine labda niwawekee na kitu hiki na hiki na hiki, inategemea na wewe jinsi gani uwezo wako ulipo. Lakini yani hivyo vitu ni kama vile vitu vya ziada kwamba havina 80% au havina 100%, ila 80% ya vitu ambavyo vinatakiwa ni hivyo vitu ambavyo nimevitaja vitatu, kwamba viti, mashine pamoja na vioo.
Sawa, unamaanisha kwamba vingine ni kwa ajili tu ya kuwapenda wateja wako.
Ni kweli kama kuna vingine vya kuwapenda na ndio nafikiri nimevielezea.
Sababu kuna vitu kama hivyo inawezekana kabisa visiwepo, lakini watu wakapata huduma. Lakini kuna vitu lazima viwepo, yani kuna vitu lazima viwepo, na hivyo vitu vipo vingine vidogo ambavyo sijavielezea, lakini lazima viwe viwepo. Kuna kama kwamba kuna brush, kuna kama vitambaa, vitambaa lazima viwepo, lakini vitambaa ambavyo vitu ambavyo vya ziada vile kama navifanya hivi, ila vitu ambavyo vinahitajika asilimia nyingi, hivyo viti nilivyovitaja, viti, vioo pamoja na mashine.
Sawa, na tukirudi sasa kwenye masuala mazima ya kiafya mengine zaidi, lakini wakati huo kuhusiana na swala zima la ulinzi, naweza nikasema kama vile ulinzi au usalama wa wateja pamoja na wewe mwenyewe, ni vitu gani hasa pia muhimu kuwepo ndani ya saluni ama wewe unavyo?
Hapa sisi tuna vitu vingi ambavyo vinasababisha kuwa na usalama. Kwanza tuna dustbin ya kisasa ambayo unaweza kumfanya ikawa usalama, yani ikawa unafanya unasafisha nywele na unazitia kwenye ndoo ambayo iko safi. Pia tuna fire extinguisher ambayo inawezekana ikatokea mlipuko, kwa sababu sisi tunatumia umeme, inawezekana ikatokea mlipuko wa dharura, tuna fire extinguisher kwa ajili ya kuzima huo moto.
Sawa, lakini pia kabla kabisa haujafungua saluni yako, labda kuna ukaguzi wowote ambao unakuwa unafanyika?
Huo unafanyika kwa sababu wana afya huo wanapenda sana kuzingatia usafi wa kila huduma, wa kila sehemu pale mtu ambaye anatolea huduma. Nashukuru Mungu.
Mtazamaji wa Com TV, kama ambavyo umekwisha kusikia hapo kutoka kwake kijana akiwa anaelezea ni kwa namna gani basi anaendeleza kufanya kile ambacho anaamini Mungu amempatia kama zawadi. Ni kipawa hicho kapatiwa, lakini wakati huo akasema hapana, nataka niendeleze sasa kutoka kunyoa kwenye mkono hadi na mimi niwe na ofisi ya kwangu, na tayari ameweza kufanya hivyo. Kikubwa tu kwako wewe ni kuendelea kumsupport kuhakikisha kwamba kama kijana ambaye amehitaji kujituma basi anafikia malengo yake. Mimi ni Ana Milanzi, endelea kutazama Com TV.